Na mtazamaji, tuvuke mpaka taifa jirani ambapo Benki ya Dunia imesitisha mikopo mipya kwa taifa la Uganda baada ya kupitisha sheria kali dhidi ya watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, ukipenda LGBTQ. Benki hiyo kwenye taarifa imesema sheria hiyo inayoharamisha LGBTQ iliyopitishwa na bunge la Uganda na kuwekwa saini na Rais Kaguta Museveni miezi michache iliyopita inakwenda kinyume na misingi na maadili ya Benki ya Dunia ambayo haibagui yeyote kwa misingi ya jinsia au rangi katika azma yake ya kutokomeza umaskini duniani. Tangu kupitishwa kwa sheria hiyo inayotoa adhabu kali kwa wanaoshiriki LGBTQ, nchi kadhaa ikiwemo Marekani na Umoja wa Mataifa wamelaani utawala wa Uganda, kwani sheria hiyo iliyotiwa saini Mei 29 ina kifungu cha hukumu ya kifo kwa yeyote atakayepatikana akishiriki mapenzi ya jinsia moja. Taarifa iliyotolewa na Benki ya Dunia mwaka wa 2020 kwa vyombo vya habari ilisema imetoa zaidi ya 10 katika ufadhili kwa Uganda tangu mwaka wa 1963. Uganda ambayo imekuwa na msimamo mkali na wa wazi zaidi dhidi ya mapenzi ya jinsia moja imeyataja mapenzi ya jinsia moja kama kinyume na maadili na utamaduni wa Uganda.